He was my party leader. And not only that, he was also my business partner. He was my mentor. He was my confidant. Nimepata pigo kubwa sana na kifo cha ghafla cha ndugu yangu. Alipokufa, alipofariki, nikapewa jukumu la kusimamia kamati ya kuandaa mipango yote tukiwa na mzee Fred Gumo. Tumekuwa na kamati kule Nairobi ambaye imeshughulikia mpango hii yote, na nataka kuwashukuru sana wanakamati ambao waliketi kwa kamati hiyo. Kamati hiyo iliongozwa na mimi na Mheshimiwa Fred Gumo, tukawa na Mheshimiwa Martha Karua, tukawa na Mheshimiwa Kipruto Kirwa, tukawa na Mheshimiwa Alfred Agoi, tukawa na Charles Werangai, Esna Somanyo, Mika Kigen, marafiki wa Mheshimiwa Francis Masinde, ndugu yangu Castro Lubanga Kabongo, ndugu yangu Wycliffe Shirao, Secretary General wa chama chetu Banu Wafuhu, George Masinde, Douglas Beru, Eric Machaya, Mheshimiwa Joki Mkung, Philip Kisia ndugu yangu, na watoto wa Mheshimiwa Sonia Jirongo ambaye alikuwa treasurer wetu, Jake Jirongo, Greg Jirongo, Tanya Jirongo, tukawa na Regan na tukawa na secretaries wetu John Nyongesa na kwa Mchesi Makoha. Kamati hiyo ndiyo imefanya mipangilio hii yote. Nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru kamati kwa kazi nzuri ambayo mlifanya. Tulipewa jukumu la kumzika a man who was larger than life to very many of us. A great man, a hero, a son of this soil. A man who loved his family, as you heard. A man who loved his community, the Luhya, with all his heart. Mukikaa na Jirongo, akili yake yote, bandu banje Baluhya must be together. Babe halala. He loved his community and he loved his country. He had big plans for his family, plans that I know because we shared a lot. He had big plans for the community, plans that I know because he shared with me. And he had big plans for this country. My people, we have lost. Hukoritse. We have lost. Tumepoteza. Mheshimiwa Jirongo, I think I must be one of the very last people to speak to him kwa simu. Nafikiria mimi ni mmoja wa wale watu wa mwisho kabisa. Hiyo simu yake tutakapowasha, najua tuko nayo, mtaona simu yangu ndio labda simu ya mwisho alipokea kwa maisha yake, kwa sababu niliongea naye saa 5 za usiku. Sidhani kama kuna watu wengine walimpigia unless ni wale walikuwa na yeye. Alipopata mauti yake. Alipopata mauti yake. I spoke to my brother at 11 p.m., saa 5 za usiku, na tukaongea kwa madakika 3. Na akanieleza vizuri ndugu yangu, nikamueleza uko wapi? Akanieleza niko pale uliponiacha. Sasa sikiliza, nasema sasa. Mheshimiwa Jirongo alikuwa ameketi mahali kule Karen panaitwa Oasis. Mimi nikaja nikaona wameketi pale na ndugu yangu Spika Mheshimiwa Wetangula na wengine wawili. Sikuingia kwa sababu nilikuwa na shughuli zangu, nikaenda kwingine. Hiyo ilikuwa mwendo wa saa 3 za usiku, saa 2:30 kuelekea saa 3. Yeye aliniona nikiendesha gari langu nikapinduka. Kwa hivyo nilipomuuliza uko wapi, akanieleza mahali uliponiacha.
Nikamuuliza, ndugu yangu, unajua tuko na mkutano kesho na wewe? Akaniambia ndio, hata ndio nataka kutoka niende nyumbani, nyumbani kwake Gigiri. Sasa vile tunaambiwa alipatikana Naivasha, na yeye hakuwa na mpango ya safari ya Naivasha. My brother had not planned to go to Naivasha. I can vouch on that one. And I want to tell you, my people, nataka munisikize. Namjua huyu ndugu yangu sana. Hali alivyoongea na mimi, you are lying to me if you tell me Jirongo drove himself to Naivasha. It is a lie. He never drove himself to Naivasha. Namjua sana. Kwa hivyo amekufa kwa hali ambayo ni tatanishi. Na wakati tunauliza maswali, we mean it. Wale wanasikia vibaya tukiuliza maswali, we will continue asking these questions until we get the answers. Wale wana shida na maswali yetu, we are telling them unless watunyamazishe hata na sisi, we will continue asking these questions. Mkituambia ndugu yangu aligongana na basi, ati basi inaenda wapi? Busia. Imebeba passengers wangapi? 65. Watu wanaenda Busia ni watu gani? Kuna Mluhya Kenya hii hajui Jirongo? Mbona hata mmoja kwa hiyo basi hajajitokeza aseme nilikuwa kwa hiyo basi niliona hii ajali? I am yet to see a single person. I'm yet to see. Labda nyinyi mmeona, mimi sijasikia yoyote. Yule mtu tulisikia akiongea ni yule driver Mkikuyu wa basi. I am yet to see a single person. Na vile Waluhya tunapenda maneno na story. Tungetoka na masimu zetu tupige picha. Mnataka kuniambia watu 65 hata hakuna mmoja alitoka akapiga picha? You are lying to us, mnatudanganya. I want to tell you that wakati mheshimiwa alipata ajali, mimi ni mtu wa kwanza bibi yake Anna alipigia simu saa 9 za usiku na dakika 23. Nilipata simu ya huyo mama. Akaniambia ndugu yako amepata ajali naelekea Naivasha. Hata nikamwambia simama nikuendeshe. Akasema wewe utanipata mbele. Alikuwa na msichana wake wawili kwa gari. Nami nikatoka nikamfuata nyuma. I was one of the first people kufika hapo. Nilipata gari ikiwa pale pale mahali kwa ajali wakijaribu kuiload. Basi likipata ajali lazima waite basi lingine litoke sijui Nairobi wapi ndio likuje lichukue watu. I didn't see a single person on the site. Hawa watu walienda wapi? Huwezi niambie basi lingine lilitoka Nairobi likafika hapo mbele yangu na mimi nilikuwa na gari ndogo naenda mwendo wa kasi. I didn't find anybody. Those are the questions we want answered. I want to tell you, my people, I was the first person nikiwa na huyu mama Ann kuona mwili wa ndugu wangu kule mochari Naivasha kabla niite gari ya kubeba mwili ilete Nairobi. Mimi niliona gari nikasimama hata pale kwa ajali nikapiga mapicha. Niko nazo. Ndio nikaendelea na safari kwenda kwa polisi na kwenda kwa mochari. My people, you have seen that car on television in the media. It is damaged. Wakati mwili wa ndugu yangu umetolewa mochari pale Naivasha, ukiangalia mwili uko intact, hakuna alama. Mahali ndugu yangu amepata jeraha, amevunjika mguu hapa na hapa. Ni kama ile ilivunjwa na watu wakimfanya torture. Hiyo, the injuries are not consistent with the accident that I saw. The injuries are not consistent. Kama hiyo forensic investigation hitafanyika, sisi tushafanya. Nyinyi mnasema tochi, khuza khuli bandu batirichi. Khukholi khale makhuba keru khumali. Khuza khumali. Hamutakuja kutuambia hapa tochi nini, tumemaliza. Tumemaliza. Khumali makhuba keru khuli bandu batirichi. Ukhabaya ni mundu mutirichira.
Masai kumwana weru katsia khuza ndio tawe. Niba likhutsa liere mukhono kumwana womundu kulimu, ulakalola. Ulakalola. Sasa juzi mimi nimeangalia kuna private investigators wamekuwa wakichunguza hii maneno. Wamepiga picha zao vizuri zile za CCTV, wanafanya analysis. Ukiangalia hiyo gari ya inasemekana ya Jirongo ilipoingia kwa petrol station pale Naivasha, ilikuwa na passenger pale kwa kiti ya mbele, haikuwa na mtu mmoja. Imefanywa analysis, kuna mtu ameketi pale mbele. So wakati inatoka ikapata ajali, huyu mtu mwingine ako wapi? Mbona Jirongo alipatikana peke yake kwa gari? So there are so many gaps. There are so many glaring gaps in the demise of our brother. So many glaring gaps. And we will continue asking these questions. We will. Certainly, we will. We are demanding, not requesting, demanding for a thorough forensic investigations into the death of our brother. It's a demand. Tumehuzunika. I want to assure the family, we are with you. Jirongo was so close to so many people and he meant so many things to so many of us. Mama Ann Kanini, Mama Christine Nyokabi, Mama Ann Lanoi, pamoja na watoto wenu, we will stand with you. Personally, I will do anything for that family of my dear brother, because I know if I went before him, he would do the same for my family. We will ask these questions on your behalf. Even if some people are uncomfortable, we will ask them because we know you cannot ask, but we will ask on your behalf. Sababu gari ambalo Jirongo alikuwa anaendesha la Mercedes ni gari mimi nalijua vizuri sana, na liko na zile zinaitwa airbags, airbags 12, 12 airbags. How come gari ilipatikana kwa ajali kubwa kama hiyo and there was no single airbag that deployed? Hakuna hata airbag moja ilitoka. How come? These questions are mind-boggling to us. We must get answers. We are pained. We must get answers. Muda ni mfupi. Kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia zangu na kwa niaba ya familia kubwa ya Mheshimiwa Nicodemus Khaniri na kwa niaba ya watu wa Hamisi, wa Tiriki na Vihiga kwa jumla, tunasema pole. Wamekuja wengi sana, watu kutoka Vihiga, Hamisi wengi sana. Watu wa Hamisi wako wapi? Na Vihiga na wapi? Mko wapi? Aya, wamekuja wengi kabisa. They have traveled all the way. Kwa niaba yao hawatapata nafasi ya kuzungumza. I just want to say pole to the family. Fare thee well, my brother Jirongo. I know we had so many projects to accomplish together. I will endeavor to the best of my ability to accomplish the projects that we were doing together. You have left me this baby here called UDP. I will fight tooth and nail to ensure that this baby grows. Pamoja na wengine, wana UDP wako hapa wengi. Tutapigana. You had great plans for this party. Tutapigana tuhakikishe ya kwamba mtoto huyu ambaye umetuachia amekuwa. I was given the responsibility of ushering in our leaders who are here, but I want to call Mr. Philip Kisia at this juncture. We have agreed on how to run that program so that he can help me to guide that particular program. We are very many. Not all of us will be able to speak. Na mmesikia kanisa imesema hali ya anga, wangetaka kumzika mheshimiwa kwa Muda ulio mzuri. So Philip Kisia, welcome, and may God bless you all.